As long as prezo wetu haja congratulate Mama Samia, I think we are in a good track. Juu hata yeye anaona hii kitu ni mbaya.
Samia Suluhu now says that the people who were causing violence in Tanzania and were arrested were not from Tanzania. They were from outside the country. I mean, you know what she means. You already know who she means.
Alikuwa elected. Huh? Alikuwa elected na 31 million Tanzanians.
God have mercy upon us.
Okay, sorry, this one I had to laugh kwa sababu nawaambia ni kunonzero, nawaambia kimeshikana, kimeumana. Apparently, Samia Suluhu is being sworn in like right fucking now.
Yes, good morning, Kenyans and fellow East African community. So, Samia Suluhu won with 98%.
God have mercy upon us.
Hivyo ndivyo alisema. And all she can do is being sworn in in a military camp. Mahali hata hakuna mtu yeyote ameattend, ni army peke yake.
As long as prezo wetu haja congratulate Mama Samia, I think we are in a good track. Juu hata yeye anaona hii kitu ni mbaya. As long as prezo hajamcongratulate, thanks be to God. 2027 tutafanya vizuri, tutapiga kura. Kama ataluza atasema nimewin. Hii ya Samia naye ni kuforce issue. Kama prezo wetu haja kucongratulate, I'm in a good hope sana. Ingekuwa amecongratulate hata ningeshaanza kukaa hapa nikiara, nikianza kusikia.
God have mercy upon us.
Hata sasa hivi ningekuwa najichukia kwa nini nilikuwa Mkenya. Lakini prezo wetu hajaguza hata haja comment anything about congratulating Mama Samia Suluhu. Thank you Prezo. Thank you Prezo. Prezo, ukianza kufanya vitu mzuri, tukiona umeanza kukua mtu mzuri, tunaweza change mind. Kama uwezi, that's good.
God have mercy upon us.
Sisi ni binadamu, tuna changing. Tuna changing. Kwani sisi ni akina nani?
Samia Suluhu now says that the people who were causing violence in Tanzania and were arrested were not from Tanzania. They were from outside the country. I mean, you know what she means. You already know who she means. But again, Samia Suluhu, this swearing in of yours, how comes the 16 people you are running against, they attended your swearing in? All of the, kwanza waliekewa walikaa pamoja, walipangishwa kiti ni kama, mamono hapo kwa swearing in. Hey. Anyway, what is coming? We don't know. Only God knows.
Suluhu anaona fire. Suluhu anaona fire juu ya fire. Akenya, hebu oneni wanafunzi wenu. Your students. Oneni your students. Kai. Suluhu, uliwaona wanyonge. Na nimesikia habari kuna Wakenya wako huko. Nafuatilia tu kidogo. Nimesikia kuna Wakenya tayari washavuka huko.
Mazima.
Eh? Na wanasema hawa watu hawana nini, hawana tear gas hao askari wao.
God have mercy upon us.
Na venye nimeona wakikimbia, wakiona wanajeshi wanakimbia wanaingia kwa mitaro.
God have mercy upon us.
What? Kumbe zile vitisho hawa askari walikuwa nazo zilikuwa tu za bure. Eh? Na Tanzania tuliwaambia hizo vitisho zote ni za askari waoga. Eh?
Okay, sorry, this one I had to laugh kwa sababu nawaambia ni kunonzero, nawaambia kimeshikana, kimeumana. Apparently, Samia Suluhu is being sworn in like right fucking now. You know, kwa nini? Tena imezingirwa, hiyo story yote imezingirwa na wanajeshi na venye niliwaambia. Alafu the 98% of the people that voted for her hawako hata kwa ceremony. They are fearing the 2% who never voted for her. Mbona hamtaki 98% kuje kuwa celebrate? Mbona hamtaki kuje celebration? You guys are fearing the 2%, 2%, 2% of you guys population. Si mungeacha tu hawa 98 wakuje wa celebrate? Because you are being sworn in. Si mungeacha hawa 98 wakuje wa celebrate? Why hide yourself? Hey, ni kunonzero Tanzania, ni kunonzero.
Alikuwa elected. Huh? Alikuwa elected na 31 million Tanzanians. Lakini haezi wa face. Haezi apishwa mahali hao 31 million Tanzanians wako. Ameenda kujifungia kwa jeshi, hapo ndo anaapishwa. We, hey. Hey, Afrika tunakuanga na mockery. Hiyo ni mockery. Eh? Unachaguliwa na 31 million Tanzanians. Lakini huwezi wa face, eh? Uapishwe. Naenda kujifungia mahali uapishwe. Nasikia she is, wana msworn in. Akiwa amejifungia kwa jeshi, kwa barracks. God have mercy on us. We. Haya.
Yes, good morning, Kenyans and fellow East African community. So, Samia Suluhu won with 98%. Hivyo ndivyo alisema. And all she can do is being sworn in in a military camp. Mahali hata hakuna mtu yeyote ameattend, ni army peke yake. So if you won with 98%, unaogopa nini?
God have mercy upon us.
Whereas 98% of Tanzanians are behind you. Unaogopa nini? Si kama uliwin na 98% hata unafaa ukuwe unaapishiwa kwa street ama mahali very open, sababu 98% of Tanzanians want you as their president. Eh? So kama uliwin in a democratic way, kwa nini unajificha na unaapishwa kwa kichaka, mahali kwa jeshi, mahali unajua uko safe and secure? So if your safety is not guaranteed by the 98% of the people who voted you, then who will you rule? Utarule kina nani? Eh? So you are ruling 98% hewa. Watu hawakutambui, watu hawakurecognize. Una rule 98% zile kura mliweza kustock kwa hizo ballot boxes. Lakini you are not ruling the 98% of your supporter sababu huna. You know very well ungeanguka vizuri sana, mngefesiana na Tundu Lissu in a democratic, free and fair and verifiable election. Eh? Hii upuzi mnaleta East Africa haita make tafadhali. That is nonsense and bullshit. And Tanzanians, msiruhusu, continue, continue. Ile spirit ya Nyerere inafaa kuwa na nyinyi kabisa. Nonsense.